Wa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 45, tumeamua kuanzisha michezo. Kwa hiyo tuko tayari ni kukaribisha waweze kutuzindulia mbio zetu hizi.
Oye! Wana michezo oye! Michezo ni furaha, michezo.
Afya.
Ndugu mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kueleza machache walao basi kabla wana michezo wetu wakimbiza baiskeli hawajaondoka. Kwanza tuko kwenye maadhimisho ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambayo Chama cha Mapinduzi kimezaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977. Sasa toka tarehe 5 mwezi wa pili mwaka na 77 mpaka leo ni miaka 45. Lakini tunapoadhimisha maadhimisho haya tunaanza mwezi Januari mpaka tunafika siku ya kilele ambayo ni tarehe 5 na mwezi wa pili. Sasa nini chama kinafanya wakati wa maadhimisho haya kuanzia Januari mpaka siku ya kilele? Jambo la kwanza ni kutathmini mipango endelevu ya Chama cha Mapinduzi kiutekelezaji, kiuchumi, kijamii na kiamani vile vile. Sasa tunapofanya haya matukio hatusahau masuala ya michezo kwa ujumla. Kwa hiyo niwapongeze kamati ya utekelezaji ya wilaya kwa kufanya ubunifu wa kufanya suala la mashindano haya, maana nimeambiwa kwenye ratiba wana mbio za baiskeli kilomita ngapi? Kilomita 30. Mnakwenda hivi mnarudi 30 peke yake. Haya, kilomita 30, lakini kuna mchezo wa bao, kuna mchezo wa kukimbiza kuku. Of course ni burudani katika kufanya hamasa kwenye maadhimisho haya ya sherehe ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 45. Kitaifa sherehe hii inafanyika mkoa wa Mara, lakini uzinduzi umefanyika Zanzibar, Pemba. Lakini kimkoa maadhimisho haya yatazinduliwa Kiteto, kata ya Sunya. Kamati ya siasa ya mkoa ilishapanga. Lakini kilele cha maadhimisho haya yatafanyika Babati mjini. Kwa hiyo hivi tunavyoadhimisha ni mipango ya chama ya utekelezaji wa ilani kwa ujumla. Kwa hiyo chama kinafanya kazi ya kutathmini mipango yake kwa ujumla. Kumbukeni Chama cha Mapinduzi 2020-25 ilikabidhi ilani kwenye serikali yake kwa maana ya utekelezaji. Sasa sisi tunafanya tathmini ni kwa kiwango gani au kwa kiasi gani tumefanikiwa. Sasa tunapofanya tathmini hiyo, hatufanyi tathmini tu peke yake utekelezaji wa ilani, ni pamoja na swala ushirikishwaji wa vijana kwenye masuala ya michezo. Sababu michezo licha ya kwamba ni afya, ni furaha, lakini michezo ni ajira. Wanaoweza wakafanya vizuri wanaweza wakachukuliwa kwenye tasnia ya michezo ya baiskeli ambayo sio kama imeanza leo, ni ya muda mrefu. Na bahati nzuri mkoa wetu hauko nyuma. Mwenyekiti.
Wewe fuata.